Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video kwenye YouTube channel yetu, nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, kwa maana wakati video yako inapokuwa na play hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama ya kengele. Fanya kugusa na hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa wa kwanza kabisa unakuwa unapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Yes, bwana, taarifa ambayo tunayo mezani kwetu ama taarifa ambayo tumezamilia kukuletea mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ni taarifa ambayo inahusiana na viwango vya mishahara kwa wachezaji wa Simba Sports Club. Hapa nazungumzia viwango vya mshahara vya mwaka 2021 ama kwa mwaka uliopita. Ifahamike tu ya kwamba wachezaji ama viwango vya mishahara vya wachezaji havifanani, na mshahara wa wachezaji ni inatokana na vile makubaliano walivyokubaliana na timu ama kutokana na juhudi ama ufanisi wa mchezaji katika timu husika. Hivyo tu ni kukumbushe mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, kama ni wewe ni miongoni mwa watu ambao wanaishi kwa kutumia vipaji vyao, basi kitu cha pekee na kitu cha msingi ni kuhakikisha ya kwamba unafanya juu chini katika kuhakikisha kipaji chako kinakufanya uishi vizuri, kwa maana kwamba tumeweza kuona kipindi hiki mchezo wa mpira wa miguu ni miongoni mwa michezo ambao wachezaji wamekuwa wanaishi vizuri ama wamekuwa ni watu ambao wanapata mpunga mwingi sana katika michezo hii, ambapo hii inatokana na kutunza vipaji vyao. Na tunachoamini ukiwa ni miongoni mwa washabiki wa Simba kindakindaki, hauwezi ukapita bila kuacha komenti yako kwa chini hapo. Acha komenti yako kwa chini kisha tuambie unaikubali Simba kwa asilimia ngapi. Pia ikumbukwe tu ya kwamba Simba Sports Club ipo chini ya udhamini wa Mo Dewji ama wengi hupenda kumuita Mo, na Mo kama Mo amedhamiria kufanya makubwa sana kwenye Simba Sports Club, na ndio maana anahakikisha kwamba anawalipa vizuri kabisa wachezaji wa Simba Sports Club. Bwana, tuendelee. Yes, bwana, tuende tukaangalie listi ya wachezaji 10 kwenye timu ya Simba Sports Club, au unaweza nikasema kwamba moja ya timu bora kabisa Afrika ya Mashariki. Na tunachoamini ukiwa ni miongoni mwa washabiki wa Simba kindakindaki, hauwezi ukapita bila ya kuacha comment yako. Unaweza pia ukaangusha comment yako kwa chini hapo ukatuambia kwamba unaikubali timu ya Simba kwa asilimia ngapi. Na ikumbukwe tu ya kwamba klabu ya Simba Sports Club ipo chini ya udhamini ya Mo Dewji, ambapo watu wengi wanapenda kumuita Mo au kama mwenyewe anavyopenda kujiita Mo, na Mo kama Mo amedhamiria kufanya makubwa sana kwenye timu ya Simba Sports Club, na ndio maana anahakikisha kwamba wachezaji wa Simba Sports Club wanapata mshahara mzuri katika kuhakikisha kwamba timu kama timu inapata vikombe. Twende basi tukaangalie listi ya wachezaji 10 ambao wanapata mishahara minene kwenye timu ya Simba Sports Club ama timu bora au ni miongoni mwa timu bora kwa Afrika nzima. Yes, nambari 10 imekamatwa na Jonas Mkude, kama wengi wanapenda kumuita Nungu Nungu. Kwa nafasi yake Jonas Mkude anacheza kama kiungo mkabaji pale Simba au nambari 8. Kutokana na kiwango ambacho Mungu amemjalia, kutokana na uwezo ambao Mungu amemjalia, ukiachilia mbali swala la utovu wa nidhamu, Jonas Mkude amekuwa ni mtu ambaye analipwa milioni 6 pale Simba Sports Club. Sio hiyo ni nambari 10 ambayo imekamatwa na Jonas Mkude ambaye analipwa shilingi milioni 6. Yes, nambari 9 inakamatwa na Tadeo Lwanga au unaweza ukamuita ni software engineer. Huyu ni mmoja ya wachezaji hatari sana pale Simba Sports Club ambaye anacheza nafasi ya kiungo mkabaji au nambari 6. Na kutokana na kupanda kwa kiwango chake, timu ya Simba kama Simba ikaamua imuongezee au imfanyie marekebisho ya mshahara mpaka kufikia hatua ikawa inamlipa milioni 6.5. Huyo ni Tadeo Lwanga ambaye anakamata nambari 9, ni mmoja wa wachezaji ambao walisajiliwa kwenye dirisha dogo kutokea timu ama kutokea nchi ya Uganda. Yes, nambari 8 inakamatwa na Joshi Unyango. Huyu ni mzee fulani hivi design kama ana mambo mengi sana akiwa uwanjani, Japo kwamba yeye ni beki, lakini ni beki ambayo kwamba ni ngumu sana kuipita. Na Joash Onyango anakuwa ni mchezaji nambari 8 ambaye anakuwa analipwa vizuri sana pale Simba Sports Club, na kutokana na design kama kuna timu fulani fulani hivi, timu kama Kaizer Chiefs imekuwa ni miongoni mwa timu ambayo inamtazama Joash Onyango kwa jicho la matamanio, na kwa kuwa Simba wameweza kuibaini hiyo, wakaweza kumfanyia marekebisho au maboresho ya mshahara wake mpaka kufikia kulipwa milioni 7. Kwa hiyo huyo ni Joash Onyango anakamata nambari 8 kati ya wachezaji ambao wanalipwa vizuri sana pale Simba Sports Club. Yes, nafasi ya 7 inakamatwa na Pape Ousmane Sakho. Huyu ni ingizo jipya kwa timu ya Simba Sports Club na ni mmoja ya wachezaji ambao wanasumbua sana pale Simba Sports Club. Ni mchezaji ambaye aliweza kupatikana kule Senegal. Ni kuna timu fulani hivi Simba iliweza ikafanya scout ikaenda ikamvua Pape Ousmane Sakho. Pamoja na hivyo, japo kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaamini Pape Ousmane Sakho alikuwa ni mtu ambaye anakwenda kucheza timu za mbele huko za Ulaya Ulaya, lakini Simba kwa mabavu waliokuwa nayo waliweza kumvuta kijana Pape Ousmane Sakho mpaka kumleta Simba, na mpaka sasa anafanya kazi nzuri sana na shughuli yake inaonekana. Pape Ousmane Sakho anakuwa ni mchezaji wa 7 ambaye anakuwa analipwa vizuri sana kulinganisha na wachezaji wengine, ambaye kwa mwezi anachukua milioni 8. Huyu ni Pape Ousmane Sakho analipwa milioni 8, anakuwa ni mchezaji wa 7 ambaye anaongoza kwa kulipwa pale Simba Sports Club. Yes, na ukiachana na Sakho, namba inayofuata ni namba 6 ambayo inakwenda kwa Mtanzania wa pekee ama golikipa wa Simba Sports Club. Hapa anamzungumzia Aishi Salum Manula. Mbali na hivyo, Manula anatajwa ni kati ya namba 10 ama ni kati ya makipa 10 wa Afrika ambao wanafanya vizuri sana, na kutokana na umakini wake na kitu ambacho cha pekee ambacho wa Simba kama Simba wanajivunia kutoka kwa huyu kipa wao, ni kipa ambaye anakuwa hodari sana kwenye kulinda goli, na mpaka kufikia hatua hiyo Simba wakaamua wamzawadie na kumlipa milioni 8. Huyo ni Aishi Salum Manula, analipwa milioni 8 kwa mwezi na anakuwa ni miongoni mwa wachezaji au nambari 6 kati ya wachezaji wa Simba ambao wanalipwa vizuri. Na tukiachana na Manula, namba inayofuata ni namba 5 ambayo inakwenda kwa Larry Bwalya. Huyu ni mchezaji ambaye design kama ana misimu miwili tu pale Simba Sports Club, na msimu uliopita aliweza kuonesha kiungo kikubwa sana mpaka kufikia timu nyingi sana za Morocco kuweza kumuhitaji. Na katika kuliona hilo, Simba kama Simba wakaamua wakae chini na kuweza kumboreshea mshahara wake mpaka kufikia hatua wakawa wanamlipa shilingi milioni 9. Huyo ni Larry Bwalya, anakuwa ni mchezaji nambari 5 ambaye anapata mshahara mkubwa sana pale Simba Sports Club. Yes, mbali na huyo, nambari 4 inakwenda kwa John Bocco Adebayor, team captain, na ni kutokana na kiwango chake na utulivu ambao ameuonesha akiwa uwanjani, timu ya Simba iliweza kumzawadia uongozi na kuwa ni captain wa timu. John Bocco Adebayor anakuwa ni mchezaji ambaye anaongoza kwa amini kwamba John Bocco Adebayor anakuwa ni mchezaji wa nambari 4 ambaye anaongoza kwa kulipwa wale Simba Sports Club, na John Bocco Adebayor anapokea shilingi milioni 10 ya Kitanzania kwa mwezi. Huyo ni John Bocco Adebayor, nambari 4 kwenye timu ya Simba Sports Club kati ya wachezaji ambao wanaongoza kulipwa vizuri. Yes, nambari 3 inakwenda kwa Prince Mugalu. Huyu bwana, huyu ni mmoja wa wachezaji wa pekee kabisa pale Simba Sports Club. Ina maana kwamba mchezaji huyu anapokuwa amekamata mpira inakuwa ni ufanye kazi sana sana katika kunyang'anya mpira huo. Na faida nyingine ya mchezaji huyu kwamba anacheza kama striker, yani anaweza akashinda, pia anaweza kugawanya ama kutoa pasi kwa wenzake ili waweze kushinda. Na uzuri na upekee wa mchezaji huyu, Simba kama Simba wakaona wampe milioni 11 kwa mwezi. Prince Mugalu anakuwa ni mchezaji wa tatu kati ya wachezaji ambao wanaongoza kulipwa vizuri sana pale Simba Sports Club. Prince Mugalu ni raia wa Kongo huyu, ambaye ni mchezaji tegemezi sana katika kikosi cha kwanza pale Simba Sports Club. Na nafasi ya pili inakamatwa na mchezaji wa Kenya Rwanda, huyu ni Meddie Kagere. Kama unavyofahamu kwamba ni mmoja wa wachezaji machachari kabisa na kuwa wanafumba jicho hivi mara tu unapokuwa wameweza kushinda bao. So huyu ni Meddie Kagere, anaweza kukamata nambari 6 kati ya listi la wachezaji 10 ambao wanalipwa vizuri sana pale Simba Sports Club. Yes, bwana, nambari 1 inakwenda kwa mchezaji machachari, mchezaji fundi na ni mchezaji anayekera hapa, namzungumzia Bernard Morrison. Bernard Morrison anatajwa ndiye mchezaji wa kwanza au ndiye mchezaji kinara kwa Simba Sports Club ambaye anaongoza kwa kulipwa mkwanja mrefu, ambaye Bernard Morrison analipwa jumla ya shilingi milioni 12 kwa mwezi. Na kutokana na kiwango chake tunaamini kwamba Bernard Morrison anastahiki kulipwa pesa hiyo.
Bwana huyo ndo Bernard Morrison ambaye anakamata nambari 1, ambapo kwa kuanzia tulisema kwamba mtu wa 10 ambaye ni Mkude kama Mkude, yeye analipwa shilingi milioni 6. Tukaja kusema nambari 9 inakwenda kwa Tadeo Lwanga, analipwa milioni 6.5. Josh Onyango analipwa milioni 7. Pape Ousmane Sakho yeye analipwa milioni 8. Aishi Salum Manula Mtanzania wa pekee huyu ni goalkeeper nambari 1, naye analipwa milioni 8, akifuatiwa na Larry Bwalya yeye analipwa milioni 9. Boko ama Adebayo analipwa milioni 10, alafu Prince Mugalu analipwa milioni 11, Meddie Kagere MK14 analipwa milioni 12, na nambari 1 na kwenda kwa Morrison, Bernard Morrison analipwa milioni 12. Bwana, hiyo ndo listi la wachezaji ambao wanaongoza kulipwa Simba Sports Club. Unaweza ukatuangushia comment yako kwa chini hapo kuhusiana na listi hii, au unamshauri nini mwekezaji, au ni neno gani ambalo unaweza ukamwambia mwekezaji juu ya kile ambacho wamechokifanya kwa kuleta wachezaji na kwa kuwaboreshea wachezaji wengi mishahara yao. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ulitazama video hii lakini ukasahau kusubscribe, kwanza anza na kulike video hii, kisha bonyeza alama nyekundu ambayo imeandikwa neno subscribe. Baada ya hapo, pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele, fanya kugusa na hiyo alama kengele pap, kuna alama kengele itatokea. Ukishagusa alama kengele ndio itakuwa mtu wa kwanza kabisa unapata video zetu mara tu tunapokuwa tumezipost. Hii ni Nyundo TV. Thanks for listening.